Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuliani mwangu niko na ndugu yetu Shafii. Maana ya Shafii pozo, ponyo. Hata Allah katika majina yake anaitwa Shafi. Shafi huwa Allah. Lakini pia ni jina la maimamu wakubwa. Lakini tunamuita JK Comedian. The Comedy ni vichekesho, comedian ni mchekeshaji. Anapatia sana aswati, sauti. Kwa lugha nyingine ni msanii, na zama za Mtume wasanii walikuwa wengi. Lakini pia upande wa pili tunaye kaka yetu, ndugu yetu, mpenzi wetu ambaye anaitwa Rashidi. Maana ya Rashidi ni rushda. Rashidi ni uongofu, ni instruction ya dini. Kwa hiyo pia vile vile, lakini jina lake anaitwa Kingwendu Ngwendu Lile. Hatutaki ushambenga. Hello hello. Lakini huku tunaye Hamisi. Alhamisi ni siku ambayo iliumbwa nuru. Haya ni majina makubwa kabisa kuliko hata la Uthmani, japo ni sahaba. Leo tunao ambaye tunamuita ndugu yetu Mtanga. Tunao hapa leo wametembelea. La mwanzo tunalofurahi kumshukuru Mungu, hizi ni almasi katika mioyo ya watu, wanaondoshea watu huzuni. Wanasema wanachuoni wakubwa, tungekuwa tuna tabia ya kucheka na kutabasamu, hizi chemistry pharmacy zote zingefungwa. Maradhi mengi, ulcers chronic, ni kwa sababu ya mtu kuwa mutawasir al-ahzan, kubeba stress nyingi sana. Sasa ndugu zetu hao wanaoyafanya, hata zama hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana kila sekta, alikuwa ana mficha siri wake, lakini alikuwa na mshairi wake, lakini pia alikuwa na msanii wake anaitwa Kharbaku ibnu Amri Dhulyadaini. Huyu bwana Mtume akionekana haipo katika mudi, anaenda kumchekesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akitoka vitani na stresi, anampampa mambo na Mtume anacheka, anafurahi. Kwa hiyo tunao leo wametembelea katika zawia yetu, tunafurahia sana, lakini pia tupo hapa wote, mimi pamoja na wao, kila mmoja na shughuli zake, tunatumia kupromo Uislamu, dini ipate nguvu. Kwa hiyo siku ya kiyama ile kama takamata, tutasema na sisi tuliungana kwa pamoja tukalitaja neno lako Allah. Leo ndugu yetu Kingwendu pamoja na Mtanga wameulizana masala ya kusoma Qur'ani, tunafarijika, hawakuitupa dini yao. Ametoa usia mzuri sana mzee Kingwendu, kasema harukiruki, ana watoto wake, mkewe mmoja na watoto mashallah. Huu ni mfano mzuri.
Saba.
Lakini pia ametamania kabla ya kufa aende hija, na sote tutakwenda pamoja na umra. Kwa hiyo mimi nasema Mungu akubarikini sana.
Inshallah.
Angalau kila mtu neno moja moja.
Amin, amin.
Kamanda Shafii, angalau maneno mawili mawili, namna kama hiyo.
Shukran, tumefika kwa shekhe hapa, lakini watu wengi mimi huwa hawanizoei nikiwa naongea sauti yangu ya kawaida, na nikiongea sauti yangu ya kawaida naweza nikakosea kuliko ninapokuwa kwenye burudani.
Kama kawaida mwenzangu, niko pembeni kwangu na blaza wangu Ngwendo Ngwendo lile heno heno.
Wewe ungemwongea Senga, sio Senga yule nani yule aliyofariki yule Pembe, hapo ndio ingekuwa patamu
Mwene Pembe sasa mwenyewe nipo hapa nitaongea
Sawa sawa. Kwa hiyo
na anampatia.
mimi bwana nimeshatambulishwa na shekhe na kwenda moja kwa moja.
Ah, salala. Yani nimekuja yani hivi hivi, salamu aleikum alai. Tuko hapa kwa shehe, nipo na jamaa wangu wakina Kingwendu, yani salamu aleikum, yani hivi hivi unakula dua, yani mpaka unasema kwamba yani mi nimezaliwa leo, salamu aleikum alai. Au nipo na Kingwendu bwana, yani Kingwendu bwana,
Bwana, ila kwa kweli yote haya yote yangu mimi haya.
angalia, shika vizuri
Niondoke na nyumbani.
bwana, angalia, shika vizuri, yani shika vizuri, ukashika yani hivi utaharibu baba, utaharibu.
Basi nasema kwamba mashallah kwamba leo tuko kwa shehe hapa, shehe wetu, Shehe Michael, shehe wetu ambaye ametualika siku ya leo. Tumekuja kuomba dua, tumepeana madua, hali kadhalika tumepeana mawaidha mazuri watu wa Kiislamu, ndivyo inavyotakiwa.
Mnakutana watoto wa Kiislamu sometimes mnapeana mawaidha, mnapeana mambo gani mfanye katika mambo ya Kiislamu. Na mimi nasema kwamba jamani, ukiwa mtoto wa Kiislamu basi swali kabla hujaswaliwa. Usingoje nifariki dunia unaswali Allahu Akbar Allah. What is this my friend? What happened? Swali mapema. Kingine kwamba jiangalie, usiwe mara huyu mara yule mara huyu mara yule, magonjwa mengi. Tulia na wako mmoja. Unaona bwana? Na vile vile usijaribu kuzaa watoto ovyo ovyo kabla hujaoa. Oa kwanza, usizae watoto nje ya ndoa. Oa, unazaa watoto safi kabisa, unazalisha. Maana anayozaa ni mkeo, wewe unazalisha watoto inapotakiwa. Unaona bwana? Mfano mimi mtoto wa Kiislamu nimeoa kwanza mwaka 1997. 98 mtoto wa kwanza. Unaona bwana? Naona naenda kisayansi, siende ovyo mara mwaka mtoto asubuhi mtoto mchana mtoto. Mtoto wa kwanza 1998 na miaka 27 mpaka sasa hivi, mtoto wa kike. Wa pili, hebu uliza nimemzaa mwaka gani? Sio nimemzaa, nimezalisha mwaka gani? 2004 mtoto wa pili huo. Wa tatu 2006. Nisikilize vizuri, na watoto wangapi? Alafu baba moja mama mmoja, au sio malaya kama vile unakuwa kwa malaya mtoto wa Kiislamu haipendezi. What is this bwana? Nisiendelee sana huko alafu nikawa problem, sawa? Shehe wangu nikushukuru sana kwa kunialika na nimepajua hapa, nimepaona vizuri.
Sawa sawa sawa. Umeona eh?
Kila Ijumaa every day Saturday siji Friday Nitakuwa ninakuja kupata mawaidha na kupata la duniani na kuswali swali kunyosha nyosha magoti.
Sawa sawa. Sawa sawa. Umeona?
Unaona bwana, sio nakaa nyumbani kama zindiko ni problem.
Umeona eh?
Ila kwa kweli inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweke usalama salimina, tuzidishie baraka wa afya.
Inshallah. Naamini.
Anayetuombea mabaya basi Mwenyezi Mungu ampige laana. Litokee joka limkate vipande 7 au 70. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie shehe wetu.
Inshallah.
Uzidi kutuita namna hii. Uzidi kutogea biliani kwa raha zetu.
Sawa.
Mimi nilikuwa sijui biliani iko vipi.
Umeona eh?
Leo nimekula biliani mpaka itakujikata vidole. Hello hello, asante mheshimiwa. Hello hello, asante.
Hello hello.
Ila kwa kweli.
Umemsikia Kingwendu?
Nimekasikia.
Lakini haja ya kusomewa kutoa jini lake hapo. Umeona?
Akanako kamzigo.
Mzigo huo.
Asalamu alaikum. Kwanza namshukuru shehe wangu Osman Michael, ndugu zangu wasanii wenzangu, Waislamu wenzangu na wale ambao sio Waislamu, tusogee Rozana kwa Shehe Osman Michael upate kadua, mtangulize Mungu mbele kwenye safari yako ya maisha, alafu utaona kama Mungu alishawahi kumwangusha mtu ambaye anamfuatilia. Kwa hiyo tunakukaribisha kwa Ostaz Osman Michael, Buguruni Rozana. Wewe ukiuliza tu kabodaboda kokote kenye kichwa kama ugali katakuelekeza tu wapi wapi. Unakuja fasta unapata kadua kako. Hapa tunapiga dua kwenda mbele. Hapa ni dua tu kumkaribisha Mungu mbele, halafu ndio unasogea kwenye safari yako ya maisha. Usikae tu peke yako huko kama zindiko, usikae tu kama kichogo. We njoo huku duniani uje upate dua kwa Sheikh Osman Michael huyu hapa. Mimi Kingwendu Shafi tushakula dua za kutosha. Kama unabisha ni test leo usiku uone kama utakavyodondoka, utapinduka kama basi. Usicheze na dua za Osman Michael, Sheikh Osman. Hivi hapa kila Ijumaa sisi tunakula dua mgumu kama jiwe sasa hivi, mgumu. Yaani ukiligonga nalia ngong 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 ngong. Dua hizo zimekaa kila sehemu, kila sehemu kwa Sheikh Osman Michael. Buguruni Rozana hakuna hata kagarama, basi tu uvivu wa mwanadamu ndio unamfanya na kuaga mwisho kwenye maisha. Sogea unapoambiwa hapa bwana pana kadua. Dua unakaa karibu na Mungu, sio useme tu kwa mdomo, oh, mimi namtanguliza Mungu mbele ndio nafanya mambo yangu. Fanya kwa vitendo, dua, tia ubani, pigwa mistari ya Qurani pale, ukitoka pale mpya mpya nyiu kabisa. Kwa hiyo tunawakaribisha Rozana Buguruni hapa kwa Sheikh Osman Michael, kama unavyokaona aka kajembe aka. Kajembe Qurani imelala hapa. Mimi nakushukuru sana ustazi.
Inshallah.
Sina cha kukulipa, lakini Mwenyezi Mungu atakulipa. Leo nimetandika biliani, nawaambia nyumbani kabisa ugali na dagaa msiniwekee, shashiba huko mimi. Asante sana.
Ampokee mzigo mkubwa huo.
Inshallah. Haya, baada ya hapo tunasema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mara tu baada ya kwamba tumemsikia kile ambacho amekizungumza kule ndani, ambako leo ni busati la Sheikh Osman Michael, ambako moja kwa moja sisi tunaangazia kile ambacho kimezungumzwa, lakini pia mgeni ambaye halitarajiwa ama kufika ni Sheikh Rashidi.
Kwa jina maarufu ni Bwana Kingwendu, ambaye moja kwa moja hapa amezungumza mengi na mengi zaidi. Nini ujio wake? Kwa nini yeye amekuwa ni kivutio kwa Waislamu hasa katika siku kama hizi za karibuni, baada tu ya kuona kwamba leo hii amefika hapa kwa Sheikh? Nini ambacho alifuata na nini ambacho anatuambia sisi wapenzi wasikilizaji ama wale ambao wanatutazama kupitia media hizi? Asalamu alaykum.
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wema.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi
Watu wanaweza akasema huu sio. Hebu tukumbushe kidogo.
Mungu. Wanasema sio. Ila kwa kweli kwanza waseme heno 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 kwa raha zetu. Eh bwana, mimi ndo Kingwendu lile. Msalamu halisi, sketi na blausi. Ukipenda niite jina langu halisi kabisa, naitwa Rashidi Mwishe Saidi wa Mzange. Ndio mimi. Inshallah tuko pamoja.
Sawa sawa. Leo umefika hapa kwa Sheikh Osman Michael ambako kulikuwa na busati na mawaidha mbalimbali na saa ambazo zimetolewa. Kwako kama Muislamu ambaye umefika Sheikh Rashid tena hapa, nini ambacho unaweza kutuambia baada ya kufika? Kitu gani ambacho kilikupa surprise kwako, lakini pia watu wanataka kujua ujio wako?
Ujio wangu kwanza, nimepata taarifa kwamba hapa watoto wa Kiislamu, watu wa Kiislamu tunakutana hapa kupeana mawaidha ya hapa na pale na kukumbushana masuala mazima ya kuswali. Swala ni muhimu sana kwa mtoto wa Kiislamu au kwa mtu Muislamu. Unaona bwana, pia nimefurahia sana ujio huu kwa sababu nimekutana na Waislamu wenzangu wengi sana wako hapa na nimeombewa dua sana na tumeomba madua wengi sana, tumepata dua, inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Na pia nilichofurahi zaidi kwamba kuna shehe amezungumzia masuala ya kuhiji Maka. Kwamba Maka unapokwenda kuhiji basi unapata thawabu 100,000, 1,000,000, unapata thawabu 1,000. Kwa hiyo Maka kule ndio sehemu ya thawabu sana. Kama unapata bahati ya kwenda kule, basi Mwenyezi Mungu akikujalia kwenda, unakuwa umetakasika na kila kitu. Inshallah nimepata fursa kwamba iwapo kama anahitaji na mimi kwenda Maka, Madina kwenda kuhiji, basi ninaweza nikapelekwa kwa udhamini wa Waislamu wenzetu wa hapa. Unaona, hilo mimi nimelifurahia sana, ni ndoto yangu kubwa sana kwenda Maka kuhiji, lakini uwezekano ulikuwa haupo. Lakini leo nimekutana na Waislamu wenzangu katika mawaidha haya, katika kupeana mawazo ya hapa na pale na kupeana neno la Kiislamu. Kwa hiyo nimeshukuru sana na nimejisikia raha sana. Moyo wangu umeridhia na umeridhika kwamba siku yote na mimi naweza nikaenda kuiona Maka. Naona marehemu Mzee Majuto alienda Maka. Bwana mdogo Mzee Yusufu alienda Maka. Na mimi nilitarajia sana niende Maka, nilitamani sana. Lakini kwa mkutano huu na kwa makutano yetu Waislamu hapa kwa Shehe nani Osman Michael, nadhani safari ya Maka inaniita.
Osman Michael. Safari ya Maka?
Inaniita. Wakati wote utasikia bwana Kingwendu ameenda kuhiji Maka, na nitajisikia raha sana.
Sawa sawa.
Japo amesema kweli Maka kuna joto kweli kweli, si mchezo joto la Maka kama nisikilize basi, mimi sina afya njema, mimi afya yangu kama wewe bwana.
Utaliweza?
Wewe afya yako ina mgogoro, mimi na afya njema, ni kitambi kinalaa duniani. Unaona bwana? Inasemekana kule kuna joto kali sana kama vile wali uliopaliwa mkaa wa maji. Kwa hiyo mimi nadhani nitalimudu kwa sababu kwanza kuna joto alafu kuna IC. Japo amesema sana IC watu wanakoa koa vifua na nini, sawa. Mimi nitalivumilia, nitamwomba Mwenyezi Mungu. Naona bwana, niende salama nirudi salama. Inshallah Mwenyezi Mungu nijalie nipate safari ya kwenda Maka. Itakuwa raha duniani. Yeah.
Sawa, umezungumzia swala la Maka ambako unatamani pia kuweza kufika, na wasanii wengine ambao tumewaona wameenda, tuseme kwa upande wa Majuto ambaye ametangulia mbele za haki, tumemwona pia Mzee Yusufu ambaye moja kwa moja alienda na akarejea. Nini wito wako ambao kwamba kwa wasanii ambapo unapoona pale wanapokwenda na wanapoahidi kitu kwamba jambo sitorudia kisha wanarudia, kwa wasanii, ili nini wito wako?
Unajua kule Maka ni kwenda kutubu. Unakwenda unatubu kule Maka na unaomba dhambi zako zile zote zifutwe ikiwezekana, ama zipunguzwe hata nusu yake. Sasa unapokwenda kuomba dhambi zifutwe, na wewe unapopromise kwamba jamani, mimi nishafuta dhambi zangu, nimeenda Maka, sasa nimerudi Tanzania, Dar es Salaam. Kuanzia leo ule ujinga ujinga ule sini na nini wote naacha. Kama ni sanaa labda usema naacha sanaa, kama ni mpira usema naacha mpira, ama kama ni mwimbaji usema naacha mambo ya kuimba ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Basi acha kweli. Sio nasema kwamba mimi naacha sanaa, baadaye unalalamika wanangu wataishi na njaa, watakufa na njaa, nirudie tena sanaa. Uliahidi lakini kwamba umeenda kule kuomba dhambi zako zifutwe.
Baada ya kufutiwa dhambi zako, umerudi nyumbani, umeahidi kabisa kwamba sitafanya dhambi tena. Hata kama nitafanya dhambi labda kwa bahati mbaya sana, sio kwa kukusudia, basi fanya hivyo. Kama umepromise basi fanya hivyo. Unaona bwana, kama utarudia tena yale mambo ya zamani, mambo yako ulikuwa unafanya, basi utakuwa bado hujaenda Maka. Yale mambo yako ulikwenda Maka kuomba kule itakuwa yaswihi. Unaona bwana, itakuwa yaswihi, bado utajipalia makaa zaidi kwa mtoto wa Kiislamu. Maka wanaenda Waislamu, hawaendi wa Kristo. Unaona bwana? Kwa la msingi promise zako ziwe vile vile, kwamba mimi nauli zangu Dar es Salaam sasa hivi na swali swala tano. Kama ulikuwa uswali zamani, unaswali kwa babesha babashaji, si Ijumaa ma mwezi Ramadhani ukifunga ndo swali, au mwezi Ramadhani unafunga nusu nusu, mara leo naumwa, mara umeona bwabwa na marage leo ufungi tena. Ile hapana. Ufanye vile dini inavyotaka. Yeah.
Sawa, neno lako la mwisho kwa mashehe lakini pia kwa Sheikh Othman Michael.
Neno langu la mwisho, tunashukuru sana kwa mashehe kwanza kupata dua nzuri na vile vile kupata zile nasaha nzuri, kupeana mawaidha mazuri, tuache hii tufanye hili. Nashukuru sana hasa kwa Ustaz Michael, Mwenyezi Mungu amjalie zaidi, amzidishie baraka wa afya ili aweze kutupa atuite tito wasanii nani wa Waislamu wenzake kama hivi, tunapeana raha duniani na tunapata chakula kizuri kabisa. Mfano mimi chakula cha biriani sijawahi kula biriani. Sijawahi, nilikuwa nayo naona juu kwa juu biriani na rangi rangi tofauti tofauti. Ile leo kwa Sheikh Michael nimekula biriani. Ni biriani tamu kweli kweli. Umeona bwana? Namshukuru bwana Michael kuniahidi kuja hapa, kuni promise kuja hapa bwana Sheikh Michael. Unaona bwana? Kwa hiyo niwashukuru mashehe wote waliofika na nimshukuru Michael pia kwa kunialika na kujionea kwamba raha duniani kumbe siko hapa.
Sawa, nikushukuru.
Inshallah, inshallah.
Na mpenzi mtazamaji, huyo ni Sheikh Rashid ama Kingwendu ambaye moja kwa moja tumemalizana naye hapo kuzungumza kile ambacho tumejadili ama kuzungumzia Waislamu, lakini pia wito wake kwa wasanii ambao wanaahidi kitu pale tu ambapo wanapofika Maka na kurejea, basi wao watekelezaji. Lakini baada ya hapo tutazungumza naye siku nyingine, tunaamini bado yuko na sisi. Asante.
Haya, tuwe wacha Mungu jamani, tuwe wacha Mungu. Sio unaenda Maka unarudi, mimi nimeacha dhambi, mara oh, uko na mke huyu, mara uko na mke huyu. Sio hivyo. Unajipalilia makaa kichwani. Utakuwa hujaenda Maka. Nenda Maka ukirudi fanya nani swali. Usingoje kuswaliwa. Usingoje kuswaliwa nao maheno heno.